Ladies and gentlemen, welcome for your beautiful show right now, The Rolling Show on your TV, Thinkers TV. Make sure kama bado huja subscribe YouTube channel yako, fanya hivyo kwenye platform ya YouTube. Unaandika pale Thinkers TV direct na kupeleka kwenye maneno mekundu yanasomeka subscribe. Ya kliki hayo kupata notification kila baada ya posti. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information, na leo ni kolabo ya moja ya msanii kutokea Bongo Tanzania 255. Ni nani? Kaa na sisi kwenye The Rolling Show uweze kufahamu info, taarifa mbalimbali, lakini pia vile vile tutapiga story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho tutapata airtime wa kumuuliza. Right now on your TV, The Rolling Show tuna run. Kuna uwezo mdogo sana wa kufeli kama una nguvu kubwa ya kufanikiwa. The Rolling Show ya leo tunaye Dogo Janja Janjaro Abdulaziz Chande, eh? Moja msanii ambaye ana represent vizuri 255 na juzi kati hivi hata leo ametokea Nairobi. Dogo Janja anakuwaje?
Da, fresh sana bro.
Kama kaa.
Mungu ni mwema.
Harakati zinaendelea.
Alhamdulillah.
Tunaanza hapo. Hivi Dogo Janja, hauoni jina la Dogo Janja na umekuwa sasa, kuna uwezekano wa kubadilisha hilo jina ukaitwa Raba Janjaro, usitwe ile Dogo Janja?
Sidhani kama kuna haja ya kuchange jina au ya kuwa mkubwa kwa sababu ukiangalia mifano mtu kama Jay-Z ndio mpaka leo ni forever young, forever Jay, lakini mtu kama Lil Wayne amekuwa akichange Tunchi nani nani, lakini mwisho wa siku imekuja kubaki ile Lil Wayne. Bow Wow mabadiliko yake ya jina alimpelekea kudondoka. Na nadhani inatokea ni kwa sababu tayari wewe unakuwa ni biashara ambayo uko sokoni. Kwa mfano leo tunaweza tukasema hii t-shirt ni ya Versace. Kwa hiyo kadri inavyozidi kukua inaendelea kubadilishwa jina, hapana. Tayari inakuwa ni bidhaa, ni product. Kwa hiyo kama ni biashara ambayo iko sokoni sana sana tu ni kuiboresha. Unaona, kwa sababu kuna watu ambao inafahamika na watu wengi. Yaani ilishapata exposure kubwa. Kwa hiyo kuanza tena kubadilisha mindset za watu, kuwatengeneza. Unajua kuanzisha kitu paka kisimame si kazi ndogo. Inachukua muda. Na kuchukua muda kuna mawili. Either kifanikiwe au kisifanikiwe. Kwa hiyo sihitaji kupitia katika hizo option. Kwa hiyo ukifeel kuniita Janjaro, ukifeel kuniita Dogo Janja, kwa sababu pia ukubwa pia sio sifa.
Unaweza ukawa mkubwa lakini vitendo vyake vikawa vya kitoto.
Kuna mstari mmoja Tundamani anaimba ukiwa mkubwa na una pesa basi
Sawa. Umetumia nguvu gani hasa mpaka kusimamisha brand yako, muonekano, msanii ambao mziki ambao unaofanya sasa hivi? Nguvu gani kubwa hasa umeitumia mpaka kufika hapo ulipo?
Kwanza ni Mungu na bidii. Ni Mungu na bidii, alafu kitu cha pili nadhani tu ni kuwa tofauti na wengine. Unajua tunaweza tukawa tuna banda moja tunauza chips mayai, lakini nategemea na chips ya hii mayai yangu mimi na nini yani. Unaona, kwa hiyo nadhani ni kuboresha huduma zaidi. Yes.
Sawa, na kwenye page yako ya Instagram umekuwa ukifuatwa sana na watu wengi, yani warika tofauti tofauti, wakubwa, wadogo. Hii ni kutokana na maneno ambayo unaandika. Waga yale maneno unatoaga wapi na unajifunzia wapi yani?
Mimi ni mtu ambaye nimekuwa mazingira uswahilini. Kwa hiyo nimekuwa, yani nahisi nimemachua nikiwa bado sijafikia umri wa kuwa machua. Kwa hiyo ndio maana sometimes naweza kuona tu nikaandika kitu ambacho kitakuwa different, kitaleta mjadala kwa watu. Huwa napenda kubase na jamii kwa sababu artist sio kuimba tu, sio muziki. Pia sometimes lazima uweze kukaa uone mtaani kuna nini, kuna kitu hiki, sometimes hivi. Kwa hiyo nimekuwa mtu wa kuandika.
Kwenye page yako ya Instagram ilikuwa ni Machi 31. Uliposti picha ukaandika mkaka mwenye future, mpole, handsome, mcheshi, ana moyo wa kike. Swali linakuja, hii moyo wa kike alafu mkaka mwenye future inakuwaje? Yaani kuna mwanaume ambaye mwenye moyo wa kike, na sometimes hata ukimwambia mtu una moyo wa kike anaweza akakupiga, lakini wewe umesema mimi mwenyewe nina moyo wa kike.
Nina moyo wa kike, nikipenda napenda kweli. Unajua mama zetu huwa wana love sana. Na ndio maana sometimes unakuta katika asilimia nyingi washua ndio huwa wanazingua. Kwa hiyo ukiangalia mama zetu ambao ni wanawake, sawa, huwa wakipenda wanakuwa wana moyo kweli. Yaani akiaminia, na ndio maana unaambiwa hamna shabiki kama mwanamke. Yaani ukisapotiwa na wanawake duniani, hata wanaume pia watakuja kwenye show kwa sababu kutakuwa kuna nini? Kuna wanawake.
Kuna nguvu ya mwanamke.
Kuna nguvu ya mwanamke. Kwa hiyo nina moyo wa kike, nikipenda napenda kweli. Ilikuwa iko katika upande huo. Yeah.
Na tarehe 29 Ni siku ya mama ya kuzaliwa. Siku ya mama ya kuzaliwa. Nakumbuka mwaka jana uliandika tunazaliwa peke yetu, muda mwingine tunaishi peke yetu, na mauti anatuchukua pia peke yetu. Upendo ni rafiki pekee ndio unaweza kufanya tujione hatuko peke yetu. Hashtag Mama Abduli. Kuna kitu gani hasa cha kumwambia leo tarehe 27, baki siku moja tunaingia tarehe 29 ambapo Mama Abduli anazaliwa. Kitu gani hasa ungependa kumwambia mwanao?
Ya kwanza kitu kizuri kwamba tarehe 20, leo ni tarehe 27, tarehe 28 anazaliwa kakaangu ambaye akitoka ndo mimi yule Abacha, afu tarehe hiyo inayofuata ni mama. Kwa hiyo kwa mama kama mama, unajua mama kama mama kwanza. Ujue huwezi ukasingiziwa mama ila unaweza ukasingiziwa baba. Yaani huwezi unaambia huyo sio mamako.
Haiwezekani.
Lakini unaweza kuambiwa huyo sio babako. Hauwezi ukasingiziwa mama. Kwa hiyo mama ni mama, yani hana mbadala. Yeah.
Sawa, ulimjengea nyumba mama na ilienda mbali zaidi, na ni wasanii wachache ambao wanafanya hivyo vitu.
Imeongezwa sasa hivi, imeongezwa sasa hivi. Sasa hivi kubwa zaidi.
Yaani sio ile ya mwanzo ambayo ulikuwa unaionyesha. Sawa. Kwenye page yako ya Instagram, I think hata WhatsApp, umeweka DP ya Muhogo Mchungu, ukasema kwamba kuna siku utakuja kuelezea kwa nini umemweka huyu mzee. Kupitia Thinkers TV leo, hebu tuambie kwa nini umemweka huyu mzee.
Kwanza huyu mzee nadhani ndo amenifanya hata mimi nimeweza kuwa naweza kuandika andika sana vitu, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anaongea vitu fulani hivi viko conscious, vitu fulani viko very sensitive. Ni mtu ambaye ana upeo mkubwa sana Muhogo Mchungu nje ya comedian yake, lakini alikuwa anafikisha ujumbe kwa jamii vizuri. Kwa mfano akiact kama mkatili, baba mkatili, anakatili familia, anachepuka na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nikimpenda toka mtoto. Yaani hata siku ya kwanza mimi nakutana na Muhogo Mchungu, anambia ni mzee wangu mimi nakubaliki. Kwanza yani last time tumekutana akaniambia, mwanangu nimeambiwa umenikaga huko WhatsApp, Instagram, mimi siko huko lakini naambiwa. Nikamwambia eh baba. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda, yani nampenda sana sana sana. Na hii DP sio kwamba iko leo wala jana, ina muda mrefu sana. Yeah.
Sawa. Na Agosti 8 mwezi huu wa mwezi wa 7, mwezi wa 8 tunaelekea kutimisha mwaka mmoja toka kifo cha mzee wetu Mzee Majuto afariki dunia. Na ni mmoja ya watu ambao waliandika maneno mazuri sana kwa Mzee Majuto. Una kitu gani hasa cha kuongelea tasnia ya movie kwa ujumla na vitu kama hivyo?
Kwanza Mwenyezi Mungu amuondolee mchanga wa macho huko alipo, lakini pengo lake linaonekana, nafasi yake inaonekana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameacha legacy kubwa sana. Kwa hiyo nadhani hakuwa bad influencer, alikuwa ni influencer mzuri wa vijana ambaye kafanya vijana wengi wameingia katika tasnia. Kwa hiyo natarajia kuona hapo baada ya miaka 7-8 mbele, kwa sababu kusema kumpata sasa hivi ni uongo. Mzee alistruggle sana mpaka kuwa pale. Kwa hiyo tunahitaji mtu mwenye moyo wa dhati ambaye pia akifika kule atashika tena watu mikono. Yaani ushujaa sio kwamba wewe tu umetoka kwamba uko peke yako. Shida ni ukiondoka, je, umemwacha nani anakuwakilisha? Kwa hiyo naamini sana katika kushikana mikono. Yeah.
Ni watu wachache ama ni wazee wachache ama ni watu ambao wanafanya kazi za movie wachache wanaacha legacy katika jamii ambayo wanaishi. Hivi juzi kati kulikuwa kuna tetesi za video ya Irene, ulibahatika kuiona?
Sijui yes. Mbaya sio gani tena. Na ile ni gani official lini?
Irene Uwoya. Yaani kuna video walikuwa watu wanasema imevuja, watu ikawa wanaenda maneno mengi sana kwamba sijui wasanii wamekuwa ni moja ya watu ambao wanafanya vitu vya ajabu kwenye jamii. Vipi hiyo video ulibahatika kuiona mzee?
Mimi sijui hata mitikasi hiyo jamaa wangu. Sijui chochote. Unajua mimi naishigi tu. Yaani naishigi. Unavyoniona ndo hivi nilivyo. Kwa hiyo ya duniani ya duniani, ya kwangu ya kwangu. Kwa hiyo nadhani hapo uko kwenye ya kwangu.
Sawa. Ngoma yako ya Banana nakumbuka imetimiza mwaka mmoja leo pia toka isike jiwe la wiki Clouds FM. Ilikuwa ni mwaka jana tarehe 27 ya mwezi wa 8 kama wa leo. Na moja ya mtangazaji ambaye mara nyingi naona pia una comment kwenye page zake ni Bidazen, na ni mtangazaji ambaye kiukweli ameinspire watu wengi. Unajifunza nini kutoka kwake hasa? Kwa sababu ni moja ya watu ambao una comment sana kwenye page zake hasa kwa vitu ambavyo anavifanya, unapenda. Yaani ni mtu ambaye unatamani labda hata ungekuwa yeye. Kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwake Bidazen?
Dozen is a brother who is a father. Yaani Ni bro ambaye anaweza kasimama kama baba. Yaani nje ya muziki ni mtu ambaye ukikosea kabisa anakuonesha hapo umekosea. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko straight, nadhani pia ndo chanzo cha hata cha baadhi ya watu kumchukia hivyo, lakini unajua siku zote ukiwa mkweli huwezi kupata marafiki wengi, utapata tu wachache ambao pia nao watakuwa real. Kwa hiyo nafurahi kuwa mmoja kati ya marafiki wa B Dozen. Ni brother, ni yani he's very smart, sharp, charming friend. Ni mtu ambaye niko naye free kuzungumza chochote. Yes.
Kolabo ya kwako wewe pamoja na Khaligraph Jones uliiposti hii kwenye page yako ya Instagram afu ukaandika muitegemee lini hii? Labda kupitia Thinkers TV tuwasanue washikaji, lini tunategemea kolabo ya Dogo Janja pamoja na Khaligraph Jones? Nchi mbili zinakutana, rafiki sana, 255 na 254.
Kwanza mimi juu sinaga kolabo, sinaga kolabo kabisa. Ni vitu ambavyo huwa pia navikwepaga sana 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 sana. Lakini hii hapa nimekuwa na trip sana za Nairobi kwa ajili ya kukuza marketing yangu kwa East Africa, sababu nikitoka Nairobi nadhani naenda Uganda, tayari niko na collab pia na artist wa Uganda. Kenya pale nimefanya fanya nao pia. Kwa hiyo huenda isianze ile ikafata za wengine, kwa sababu nina collab ambazo kama 4 kubwa ambazo nimefanya pale Kenya.
Sawa. Mtu pekee ambaye unamchukulia kama baba yako mzazi kabisa na mara nyingi tunakuona unamuita daddy, ni Madee. Neno moja la kumwambia kupitia Thinkers TV right now ni lipi?
Tunamwombea tu afya njema. Siku moja nasi tunatamani tufike sehemu ambayo tushike pia mikono watu wengine, akae aseme kweli hii kizazi changu kilianza vizuri. Kwa hiyo Madee ni mtu ambaye alikabidhiwa na babangu mimi nikiwa na miaka 10 mpaka sasa hivi, unaona? Yaani nishavuka nusu ya umri, yani kanichukua nimevuka hadi ule nusu ya umri ambao niko nao sasa hivi na kwa mbele tena. Kwa hiyo nadhani nimespend maisha yangu mengi na Madee kuliko hata familia yangu, babangu mzazi na mamangu. Kwa hiyo ni baba.
Sawa. Alichokifanya Harmonize juzi kumrudisha Q Chief kwenye mziki wa Bongo Flava imekuwa ni kubwa sana na watu wengi, kila mtu alipokea kwa komenti yake. Kwa Dogo Janja hii vipi? Ana komenti gani kuhusiana na hili? Na je, tutegemee labda na yeye kuna siku atamshika msanii yoyote ambaye mwanzo walikuwa ni ma legend wameanzisha mziki wa Bongo Flava mpaka sasa hasikiki, labda kumrudisha na yeye ama ni vipi?
Kila kitu kinafanyika kwa passion. Kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kitu kikubwa sana na ni kizuri, na hata mimi pia nimekipenda, yani nimeweza kuwa fan wake. Kwa hiyo Mungu anapokujalia, unapoona mtu anahitaji kushikwa mkono, mshike, kwa sababu huwezi kuiona talent kama ile pale inapotea, bado haija achieve goals zake ambazo zilikuwa zipo. Kwa hiyo nadhani huu ni muda ambao pia Q Chief anatakiwa utumie vizuri, na yule ni mtu mzima, ni brother, ni mtu ambaye nadhani anajua anachokifanya. Kwa hiyo nadhani pia hii ni opportunity nzuri ya yeye kuweza sasa kutuletea mawe, kwa sababu tayari asharudi kwenye sura ya jamii tena. Yeah.
Sawa bana, hayo ni maneno mazuri. Cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Thinkers TV na Watanzania kiujumla na mashabiki kiujumla wa Dogo Janja hasa ni kipi?
Nawapenda, sitoangusha.
Bana, nawapenda, sitoangusha. So kauli yangu ni ya Janjaro Abdulaziz Chande, mmoja msanii ambaye ana represent vizuri sana Bongo Tanzania. The Rolling Show ya wiki hii imeishia hivyo. Mimi na yeye tukutane tena next week panapo majaliwa, au sio? Ilikuwa collab moja hatari sana, Dogo Janja na Reporter wa Kitaa. Na kama bado hujanifuatilia pia kwenye kurasa zangu za Instagram, Facebook na Twitter, make sure unafanya hivyo ili kuongeza familia pia na kupiga story nyingi. Nifanye kuwa ndugu yako, mimi nitakufanya kuwa bloody kabisa. Unaandika ALLY double underscore then KASHMRY, inakuwa ni mzuka zaidi. Mpaka next time, ciao.